Imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Na tuombe. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Alelu, aleluya. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Alelu, aleluya. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen. Twende ukurasa ule wa 26, article 21. Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako.
Utupe wokovu wako.
Ee Bwana, umuongoze rais wetu,
Utupe hekima na haki yako,
wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu
na wateule wako kwa furaha.
Katika bonde la giza kuu,
Gongo lako na fimbo yako vyatulinda.
Kama miti iliyo kando ya maji,
Utupe tunda la Roho wako Mtakatifu,
tujalie tuwe chumvi ya dunia,
na kama nuru ya ulimwengu,
utukufu wako uijaze dunia yote.
Kama maji yanavyojaza bahari.
Sala ya siku, ukurasa ule wa 594, Jumapili ya 12 baada ya siku ya utatu. Baba wa mbinguni mwenye neema, umetupa changamoto ya kuhesabu gharama na kukufuata, ndiposa tuwe na msimamo thabiti. Tusaidie kwa kusihi tuwe tofauti na Mafarisayo, tuwe wenye upendo na rehema. Tunapowacha ya ulimwengu huu, tufulize kukufuata kwa uaminifu siku zote za maisha yetu, kwa jina la Yesu twaomba. Turudi ukurasa wa 28, sala ya kuomba amani. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi tuokolewa, katika ukimya na tumaini tupata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee moyoni mwetu dhiki na taabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Sala ya kuomba neema. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, Utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tutafute ufalme wako kwanza na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika kila njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana, kwa Kristo Bwana wetu. Yu mwema Bwana Yesu, yu mwema. Haleluya, yu mwema Yesu, yu mwema. Yu mwema Yesu, yu mwema. Yeye aliye juu yu mwema. Daktari Bwana Yesu, daktari. Haleluya, daktari Yesu, daktari. Daktari Yesu, daktari. Yeye aliye juu, daktari. Ni mshindi Bwana Yesu, ni mshindi. Haleluya, ni mshindi Yesu, ni mshindi. Ni mshindi Yesu, ni mshindi. Yeye aliye juu ni mshindi. Sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi uyatawalaye mataifa yote na kuimarisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu Honorable William Ruto na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida na heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Tuomba haya kwa Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, uwape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa, wamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo, e Bwana, kwa ajili ya heshima ya mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo, Yesu Kristo. Basi tunyamaze kimya kwa dakika mbili tuweze kumimina mioyo yetu kwa Bwana. Ikiwa unahitaji, basi ni wakati ambao unaweza kujikabidhi kwa Mungu ili akapate kukuonekania. Kimya chako hakizuiliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari, twawainua mbele zako na kuomba wapokee, wape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa ugonjwa, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na unawashirikisha amani yako milele. Amen. Tushirikiane hiyo sala ya Kristomo Mtakatifu.
Watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Yatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu.
Amen. Tupate wimbo wa sadaka.
Tuimbe wimbo 377, 373. Simame sote. Itwae
Hivi nilivyo, umemwaga damu yako.
Sio hiyo. Wae wa uzima, sadaka ya daima, twae sana
Haya, sima yako daima.
Tuombe kwa ajili ya matoleo. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru kwa mara nyingine. Tazama Bwana, ibada haiwezi kukamilika pasipo na sadaka, maana vitu vyote ni vyako na vilivyo vyako Baba tunakupa wewe. Mungu wetu na Baba yetu, napenda kushukuru kwa sadaka hii Jehova. Tazama, kunayo shukrani, kunayo sadaka ya fungu la kumi, kunayo sadaka ya hiari. Bwana, pokea matoleo haya yote ambayo yameletwa katika madhabahu haya. Yabariki Bwana, yatakase yanapofanya kazi katika nyumba yako. Iwapo kunalo neno ambalo limesimama ndani ya watu wako Bwana, kupitia kwa zaka hizi Bwana, zikapate kuwafungua, zikanene mema juu yao, zikanene baraka juu yao. Iwapo ni magonjwa, uachilie uzima, roho za kuwatitiza Bwana, kupitia sadaka hizi Bwana, zikaondoe mambo yale wanayoyapitia. Kamilisha e Bwana uzima na uhai, maana roho zao Bwana zimefichwa na Kristo. Napenda Bwana kama kanisa kubarikisha sadaka hii kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Kaa hapo, kaa hapo. Simama.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninamshukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Tazama Bwana ametoa fungu lake la kumi vile ulivyoagizia kulingana na Malaki chapter 3 kwamba je, mwanadamu atamwibia Mungu? Maana anapoleta ile kumi ameleta ile tisa Bwana ambayo imebakia, wacha ikanene mema juu ya maisha yake, ikafungulishe milango ya kazi na baraka. Na iwapo kunalo jambo la mharibu ambao huachiliwa na shetani, halitakuwa ni sehemu yake. Bwana, mjalie baraka ulizomjalia Ibrahimu, Isaka, Yakobo, zikawe juu yake na nyumba yake, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaeni. Napenda kusema hivi kuwashukuru kwa muda huu wote ambao nimekaa nanyi. Na vile ninavyoondoka nikiwa kama mchungaji, mimi sitakuwa hapa. Wardens ndio huwa wanakabidhiwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema nani? People's Warden na Vicars Warden, ili wahakikishe kwamba kila kitu cha kanisa kina run sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Vicars Warden wangu yeye ndiye atakaye anawaangalia kwa sasa. Kanisa liko mikononi mwake na Mama Floria na wachungaji wangu walei. Bwana atawaletea mtu mchungaji. Naamini next week mtakuwa na mchungaji. Lakini kuanzia saa hii kukiwa na dukuduku, mama apokee simu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo naomba Mama Joyce uje hapa mbele nikukabidhi kifunguo cha kanisa ili uje uhand over to the new priest, the incoming priest yule anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona vile mlivyonipenda, hizi zote zilikuwa mikononi mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mama Joyce, Mungu akubariki. Asante kwa kazi nzuri. Tunampa kifunguo cha kanisa ili akaweze kuhand over to the incoming vicar ambaye atakuwa na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uzipokee na be in charge till further notice. Amen. Amen. Amen.
Msitoroke. Mchungaji yuwarudi.
Oh, photos.